Tutasoma maandiko kwenye kitabu, fungua pamoja na mimi Mithali sura ya 4 na mstari wa 7. Mstari wa 7. Bible inasema, bora hekima, basi jipatie hekima. Naam, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Amen. Sasa leo tunakwenda kujifunza nguvu ya hekima. Ili neno hekima linatumika sana hata kwa wanadamu tuko nje wa kawaida, ili neno analitumia sana. Lakini leo nataka tujifunze hii hekima ili uweze kuiona katika dimension ya kiungu. Sasa mwandishi anazungumza jipatie hekima. Mwambie jirani yako, jipatie hekima. Mwambie hata kama ni kwa gharama kubwa, pata hekima. Mwambie hekima ni bora, hivyo hauna budi kuwa nayo. Sasa hekima, kabla sijaelezea definition yake, hekima imejigawanya na nitasema vile ilivyojigawanya, alafu niende kwenye mchepuo wangu. Hekima imejigawanya kwenye magawanyo matatu. Yes. Mgawanyo wa kwanza ni hekima ya wanadamu. Kwa maana ya wanadamu wenye mwili, wanaotembea kwa jinsi ya mwili. Kwa Kiingereza wameandika animal wisdom. Unajua mwanadamu asipokuwa na Mungu ni sawa na mnyama. Sijui kama unaelewa. Ndivyo Bible inavyotufundisha. Kwa kila mwanadamu wa jinsi ya mwilini ana namna ya hekima yake. Hekima ya pili ni hekima ya kipepo, devilish wisdom, hekima ya kipepo. Vile wanavyofanya limbwata kule ni hekima yao. Vile wanavyomfanya mtu awe ndondocha. Hivi kuna mtu anaweza kuwa ndondocha? Vile wanavyoweza kumfanya mtu awe msukule, zile ni hekima zao. Hekima za kiganga, za kichawi na ushirikina, zote zimejumuishwa katika hekima za kipepo. Kuna hekima nyingine Ambayo sasa nikizungumzia zitakuwa nne. Kuna hekima ya ulimwengu. Ulimwengu nao una hekima zake. Lakini kuna hekima ambayo leo lazima tuizungumzie, inaitwa hekima ya kiungu. Hekima ya kiungu, divine wisdom. Sasa moja kwa moja tutafungua maandiko, kitabu cha Yakobo. Naomba kila mtu awe hapo tuweze kusoma wote. Yakobo sura ya 3, tutasoma hapo moja kwa moja kuanzia mstari wa 15 mpaka mstari wa 17. Tutasoma. Naomba msomaji wangu asome sasa. Jitahidi kufuatisha. Yakobo 3:15 mpaka 17.
Neno la Bwana linasema, hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia, ya tabia ya kibinadamu na shetani. Maana hapo palipo wivu na ugomvi, ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki.
Bwana asifiwe. Sasa nataka uone kwamba kuna tofauti za hekima. Na mtu anapotembea kwenye hekima ya kibinadamu, ana hekima ya kibinadamu lakini hana hekima ya Mungu. Kwa sababu kuna namna ya kazi na matendo na viashiria vya kila hekima. Kwa utajua ni hekima gani ina operate ndani yangu. Sasa hekima ya kibinadamu, ya ulimwengu na ya kipepo, kuna namna viashiria vyake huwa vinaenda sambamba. Hizo hekima tatu nilizozitaja, wewe kama mwana wa Mungu hutakiwi kuwa nazo, kwa sababu hizo hekima zina mateso ndani yake. Hizo hekima zinamnyima nafasi Roho Mtakatifu kufanya kazi ndani yako. Sasa ili mtu ajue kwamba nina operate kwenye hekima ya ulimwengu, nina operate kwenye hekima ya kibinadamu, au na operate kwenye hekima ya kipepo, kuna tabia zake. Haleluya. Sasa ngoja tuzitaje ili uweze kuona. Ya kwanza, hiyo hekima ya kipepo, ya ulimwengu, ya kibinadamu, ya kwanza tabia yake ni mashindano, competition. Tabia ya pili ni ugomvi. Ugomvi. Mtu anapotembea katika hiyo tabia, Kuna hali inayozalisha ugomvi popote alipo. Kuna viugomvi, conflicts zinaanza kutokea. Ujue kweli ni hekima, lakini sio ya Mungu, ni hekima ya kipepo, kibinadamu na ya ulimwengu. Lakini hiyo hekima ina nguvu ya kutunza uadui. Ndani yake hakuna siri ya msamaha, hakuna siri ya kuachilia makosa. Inatembea katika kisasi. Hiyo hekima huwa inazalisha moyo uliojaa ghadhabu, hasira, chuki na uchungu. Kwa unapoona watu wana uchungu, wana hekima lakini sio ya Mungu, ya kibinadamu. Ndio maana unaona hali hizo zina mashabiliano ya mwingilio wa kipepo. Yaani mtu akiwa na hizo hekima inakuwa ni mlango wazi mapepo kuja kukaa, kwa sababu amebeba hekima zao. Naongea hivi, nishaanza kuongea eh? Hiyo hekima imejaa wivu. Lakini katika hiyo hekima pia kuna uongo ndani yake. Kuna uongo. Eh? Yaani mtu anakuwa muongo tu, anakuwa muongo, anakuwa muongo. Kule nje. Kudanganya ni hekima. Kusema uongo ni hekima. Muulize jirani yako, mara ya mwisho lini kutumika katika hizo hekima? Hiyo hekima ndani yake huleta kukosa pumziko. Kuna hali ya kujawa kuchanganyikiwa, Shinikizo la mawazo. Lakini hiyo hekima ndani yake kuna uasi. Hiyo hekima ndani yake kuna kubadili lugha na maneno. Kuna kubadili lugha na maneno. Na mwisho, hiyo hekima ina kila tabia na njia ya uovu. Sasa anaposema pata hekima, bora hekima, itafute hekima hata inakugharimu mapato yako yote. Azungumzie hekima hii kwa sababu hiyo hekima inaita hasara tupu. Kwa mimi siwezi kuingia gharama kuitafuta na kwa njia yoyote. Kama kuna mwanya, hata kuna yodi ya hiyo hekima ndani yangu, kwa jina la Yesu leo na ife na ipotee. Kwa sababu ndani ya hiyo hekima ya wanadamu, ya ulimwengu na ya kipepo kuna mauti. Kwa hiyo Kristo Yesu akuja Ili sisi tubaki katika hiyo hekima, wala hakutupa neno lake ili tuendelee kukaa katika hizo hekima za kibinadamu, wala hakutupa Roho wake Mtakatifu alafu tuendelee kudumu katika hizo hekima zilizojaa kila aina ya uharibifu na maangamizi. Leo hekima ya kibinadamu na ife ndani yetu katika jina la Yesu. Sasa kuna tabia ya hekima ya kiungu. Tabia ya hekima ya kiungu. Yaani utajuaje kwamba sasa nina operate katika hekima ya kiungu? Kwanza, amani. Unapokuwa na divine wisdom, hekima ya kiungu, unakuwa na amani. Oh God, amani isiyo na sababu. Unapofanya maamuzi, unajikuta msingi wa maamuzi yako unatokea katika amani. Oh God. Unajawa na amani kupita fahamu zako zote. Hiyo ni dalili kwamba wewe unatembea kwenye hekima ya Mungu. Unakuwa na amani. Ukiamka asubuhi una amani. Ukienda kazini una amani. Ukikutana na watu una amani. Ukirudi nyumbani una amani. Ukilala usingizi una amani. Ukiota ndoto una amani. Haleluya. Hiyo ni dalili wewe unatembea katika hekima ya Mungu. Ukisingiziwa una amani. My God. Watu wakikukataa una amani. Ukisikia maneno mabaya juu yako una amani. Mambo hayajatokea unavyotaka, ndani una amani ambayo haizaliwi na kazi ya kibinadamu, inazaliwa kwa uwezo unaotoka juu, amani iliyo juu ya kila kitu. Bwana asifiwe. Hiyo amani ni tishio kwa maadui wote wa Mungu. Na dalili wewe unayo hiyo hekima ya Mungu. Oh God, hakikisha wewe mwenyewe ni shahidi kwamba una amani. Unajua, anasema adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Kwa maana ipi? Kila kitu kilishafanyika ili uwe na amani, alafu amekupa kila kitu ili uishi amani. Kwa chochote kinachotokea hakiwezi kuondoa hiyo amani yako. Anasema amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, sio kama dunia itoavyo. Kwa wewe ni kiumbe cha amani, na ndio maana unadhihirika kwamba unatembea katika hekima ya Mungu. Bwana asifiwe. Muulize jirani yako, ni kitu gani kinaweza kuondoa amani yako? Akwambie. Niliwauliza wanafunzi nikaambia, ni kitu gani huwezi kusamehe? Wasema nikisalitiwa. Okay. Mwingine akasema nikiibiwa. Nikasema kuibiwa nini? Hata peni. Mwingine akasema mtu akinidanganya. Lakini tulipofika mwisho wa msamaha, kila mtu akaona hakuna kitu hawezi kusamehe.
Muulize jirani yako tena, kitu gani kinaweza kuondoa amani yako? Maana unaweza kujikuta amani inaingia inatoka, amani inaingia inatoka, mara imepotea, imesafiri, imeenda mpaka Morogoro, mpaka irudi tena kesho kutwa. Hey. Sasa utaishije kama una amani? Hamna maisha. Amani ni zao la muhimu kwenye maisha ya Mkristo, ni zao la muhimu no matter what is happening in your life. Hakusema kwamba unakuwa na amani kwa sababu mazingira ni rafiki. Hakusema unakuwa na amani kwa sababu kila kitu kimetokea. Hakusema unakuwa na amani kwa sababu hakuna mahali haupiti. Hata ukipita kwenye bonde la uvuli wa mauti, amani yako haitakiwi kuondoka. Anasema wana amani nyingi waipendayo sheria ya Bwana, wala hakuna jambo la kufanya nini? Hakuna jambo la kufanya nini? Kama ungejua thamani ya amani, usingekubali kuipoteza hata kwa dakika moja. Anasema adhabu ya amani yako ilikuwa juu yake. Kwa hiyo yeye aliadhibiwa vya kutosha ili uwe na amani. So ni kitu gani kitokee kiondoe hiyo amani? Kwa dalili, alama, tabia ya watu wenye hekima, wana amani. Haleluya. Mwambie jirani yako, una amani wewe? Au umeichukua hapa kanisani tu? Uliivalia pale mlangoni? Unatakiwa uwe na amani nyumbani kwako, kazini kwako, njiani, popote ulipo, unatakiwa uwe na amani. Unapopoteza amani, kuna vita nyingi sana kwenye maisha. Unapopoteza amani, unatengeneza mazingira ya kushindwa mambo mengi sana. Unapopoteza amani, unaweza ukaamua vitu ambavyo usingeamua hivyo. Usingeamua hivyo. Kuna dada, yeye mme wake alimwambia tu neno dogo tu kwamba usichote maji sasa hivi, turudi ibadani. Hicho tu kilimuondolea amani yote. Akavurugika, pakanuka ndani, akawa kitu kibaya. Sauti zinamwambia, sasa unasubiri nini? Ondoka. Ondoka. Huyu hakupendi, sio mwanamume wako, ondoka. Dai talaka. Dai talaka. Mwambie jirani yako, usicheze mchezo wa kuondoa amani. Unaweza ukaamua maamuzi sio. Kwa nini watu wengi wanajuta? Ni kwa sababu walipopoteza amani, kuna vitu waliamua vinawagharimu. Huyo dada akajikuta amefanya maamuzi mabaya. Akachukua vyombo, akamwambia mume wake, tuachane, tuachane, tuachane. Sasa unachagua nini? Anasema mwanamume ambaye, wewe chukua unachotaka. Mimi nachukua friji, nachukua kitanda, nachukua TV, nachukua redio, Nachukua jiko. Sasa kaacha nini hapa? Na amevitoa ndani, hana pa kuvipeleka. Akaenda kuomba kwa chumba cha jirani. Oh, niwekee. Sasa na yule naye kajaza. Oh, niwekee, nihifadhie. Vitu vikajazwa pale. Wakati nakaa Kawe, nikamwona mtu anakuja miguu haifiki chini. Nikamwambia nini? Oh, mimi tayari nishaachana kule. Umeachana? Ah, mimi narudi kwetu, narudi kwetu. Nikamwambia, umefanya nini? Hata vyombo nishahamisha. Nikamwambia sikiliza. Yaani hapa hatuanzi kuongea. Kwanza karudishe vyombo. Karudishe kwanza vyombo ndani. Akalialia pale, nikamwambia anenda karudishe vyombo afu tunakuja hapa tunaongea. Alipoenda kurudisha vyombo, mume wake anapiga simu. Halo, halo dia, ugali tayari? Yaani huyu alichukulia bonge la ishu yule kule, hata alikuwa hamaanishi chochote. Basi alivyoona kule kwangu kule hapa mpi mlango, huku pia pamejirekebisha. Basi akajiundaunda, akarudisha amani, akasonga ugali, mume akala, paka leo yuko nyumbani kwake, paka leo. Na ni mtendakazi wa kutisha mahali hapo huyo dada. Sema amani oye. Unapokuwa na amani ni alama na dalili kwamba unatembea katika hekima ya kiungu. Namba 2, kufikiria wengine au kujali wengine. Namba 3, kuwa na moyo uliojaa rehema. Kuwa na moyo uliojaa rehema. Namba 3, namba 4, upole. Upole. Namba 5, moyo usio na mashaka, kwa maana ya ujasiri. Na ya mwisho, kuwa na moyo safi, pure heart. Lakini hii hekima inamiliki yafuatayo. Hekima ya Mungu inamiliki yafuatayo. Kwanza, inamiliki maarifa. Hekima ya kiungu inamiliki maarifa. Namba 2, hekima ya kiungu inamiliki ufahamu. Namba 3, hekima ya kiungu inamiliki mashauri. Mashauri, counsel. Hekima ya kiungu namba 4 inamiliki upambanuzi, discernment. Upambanuzi. Namba 5, hekima ya kiungu inamiliki uweza. Inamiliki uweza. Namba 7, Hekima ya kiungu inamiliki nguvu. Inamiliki nguvu. Bwana asifiwe. Tasoma Mithali sura ya 8 mstari wa 12, tutasoma mpaka mstari wa 14.
Neno la Bwana nasema, mimi hekima nimefanya werevu kuwa kao langu, natafuta maarifa na busara. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia nikichukia. Shauri ni langu na maarifa yaliyo sahihi, mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Kwa msaada wangu wafalme humiliki, na wakuu wanahukumu haki. Na kwa msaada wangu.
Tuishie hapo hapo. Kwa hiyo anasema shauri ni langu. Hekima huyo anasema shauri ni la nani? Ni langu. Mimi nalimiliki shauri. Na maarifa yaliyo sahihi. Anasema mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukipata hekima, ujue ndani yako itatoka maarifa, itatoka ufahamu, itatoka mashauri, itatoka uweza, itatoka nguvu, itatoka kupambanua mambo, kupambanua, kudesign. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa hekima ni nini? Hekima ni nini? Nitatoa tafsiri tofauti tofauti. Tafsiri ya kwanza rahisi. Hekima ni application of knowledge, kwamba hekima ni uwezo wa kuyaweka maarifa katika kitendo. Sijajua kama mnanielewa kwa watu wa Mungu. Neema upo? Namba mbili. Hekima ni uwezo wa kujua nini ufanye kwenye kila hali. Nini ufanye. Ni uwezo tayari uko ndani unaokupa kujua nini cha kufanya katika kila hali inayokuzunguka. Unajua Farao aliwahi kuota ndoto na akujua cha kufanya, akujua. Akawaita wanajimu, wachawi, waganga, wapiga bao, wasoma ramli, wote hawakujua nini cha kufanya na ile ndoto.
Kumbe kuna mahali watu wanafika hawajui wafanye nini. Na hapo ndo kuna utajiri wote. Mtu anayejua nini afanye wakati wengine hawajui nini cha kufanya, hapo ndo kuna kuinuka kote. Bwana asifiwe. Sasa utajua kwamba una hekima pale ambapo katika kila hali unajua nini cha kufanya. Nikiwa na maana kwamba una majibu katika hali yoyote. Una majibu. Hekima ya Mungu ikamwambia Musa, weka fimbo juu ya maji. Lakini kule watu wote kule walikuwa hawajui nini cha kufanya. Watu wote kule wanalalamika, wanalia, Wanasema kwa nini umetuleta hapa? Ungetuacha Misri, Tungekufa kule Misri tukazikwa. Hapa baharini umetuleta hapa ili iweje? Hatutazikwa. Hekima inasema weka fimbo juu ya maji. So tunapokuwa na hekima ya Mungu, pale akili ya mwanadamu ifika mwisho, ndipo hekima ya Mungu inapoanzia. Yaani kwa maana ipi? Wewe ambaye una hii hekima, kuna mazingira ambayo wengine watafika mwisho, lakini wewe ndio itakuwa gia yako ya kuanzia. Hamjaelewa. Unaweza ukawa na masters, unaweza ukawa na PhD. Unaweza ukawa wewe ni mkufunzi wa wengine, lakini hauna majibu. Ndio ukisoma Daudi anasema nina hekima kuliko wakufunzi wangu. Kwa nini? Hekima ni uwezo wa kujua nini cha kufanya. Una majibu, unayo majibu. Haleluya. Mwambie jirani yako, hata majibu ya sukari ninayo. Yes. Hata majibu ya umeme ninayo. Hata majibu ya maji pia ninayo. Yaani wewe uliyekaa hapa huwezi kukosa kujua cha kufanya kwenye maisha. Mungu alikupa hiyo hekima ili ufanye kama mbingu duniani. Ili ufanye kama yeye angefanya. So hekima ni uwezo wa kuwa na majibu. Na jioni ya leo natangaza katika hii neema kwamba unayo majibu katika jina la Yesu. Ni makosa makubwa unakuja hii kanisa alafu hauna majibu juu ya mambo. Watu wanakosaga majibu, ndio maana wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Unamkuta amekaa mtu msomi, kakaa vibuyu vinaning'inia. Hey, umefikaje? Sina majibu. Shangazi yangu amenishauri niende kwa mganga, ana majibu. Sasa mganga anapataje majibu? Yeye pale mwenyewe ukimuona hali yake hana majibu. Sasa wewe vipi? Mbona unashuka chini badala ya kupanda juu? Yaani mtu anaenda kwa mganga ndo anaenda kufa. Nataka nikwambie, mtu akienda kwa mganga aondoi tatizo, anazidisha tatizo. Kwa hiyo wewe unaweza ukatoka pale ukajiona kama vile kitu kimetokea.
Kwa sababu utaambiwa kwanza nani mtesi wako. Ulikuwa umjui. Nani mtesi? Sasa hiyo ndio shida nyingine. Yaani afadhali ulivyokuwa hujui, lakini sasa hivi maadamu unajua mtesi ni nani, shida ndio imeanza. Haleluya. Sasa pale kwa mganga, pepo atoi pepo. Lazima muelewe kanuni ya Biblia inasema. Anasema pepo akimtoa pepo, ufalme wao utakuwa umefitinika. Ukiona mtu anaenda kwa mganga anaongezewa pepo. Kwa mganga hamna majibu. Hamna majibu. Unaweza ukasema naenda kwa wazee. Oh God. Unaenda kwa wazee, nani kakutuma? Umeendaje? Umefikaje? Ehe. Wazee wanakuambia nini? Wazee wanakuambia hasa mwanetu, usije ukafa huko, rudi nyumbani. Wewe ukaona hao ni majibu, hao ni majibu ya Mungu. Hiyo ni hekima. Mungu anasema alichokiunganisha hakuna mwanadamu hata mzee akitenganisha. Hiyo hekima ya kuambia rudi nyumbani imetoka wapi? Ni ya nani? Umeisoma wapi? Nani akuvuvia? Inatembea katika roho gani? Haleluya. Haleluya. Na waona watu wenye majibu jioni ya leo. Nasema naona watu wenye majibu jioni ya leo. Hekima sio kitu cha kuzungumza. Hekima ni maisha. Ni maisha. Ndio maana hata ikibidi kwa mapato yako yote pata hekima. Kwa sababu unapokuwa na hekima ndiyo inayokupa njia ya kutoka, njia ya kuingia, nini ufanye. Hii ni swali gumu kwa wanadamu, nini afanye? Bwana asifiwe. Lakini kipengele A ndio hicho. Kipengele B kinasema ufanye na nani? Ufanye na nani? Oh God. Neema ya Roho wa Bwana ipo hapa kumuinua mtu mmoja. Kuna mtu maisha yake yanabadilika hapa. Inawezekana kabisa ulikuwa uoni namna gani utoke hiyo point uingie point nyingine, lakini kuna ufunuo hapa umezaliwa ndani yako hekima ya Roho Mtakatifu. Watu wa Mungu, utajiri wote ni matokeo ya kujibu nini ufanye. Ukishajua kitu sahihi nini ufanye kama jawabu la mbingu kwenye maisha yako, utashangaa kila kitu kinaanza kutokea, kila kitu kinaanza kutokea. Maisha yanabadilika, identity inabadilika, jina inabadilika, nguvu zinakuwa nyingi. Ufanye na nani? Kipengele B, na nani? Huu ni mtego mkubwa sana. Wewe unaweza kufikiria ni zoa zoa tu. Hapana. Kuna vitu ambavyo lazima kuwe na mtu specific ambaye ameandaliwa. Ndani yake kuna mifumo, ndani yake kuna mitambo ya yeye kuwa hapo ili afanye ulichopewa kufanya ili kuwe na matokeo. Haleluya.
Unarudi nyuma, kila siku unarudi nyuma, kila siku hauendi popote. Waandishi wanazungumza habari ya mwendo wa Ibrahim na Lutu. Mungu alipomuita Ibrahim akumuita pamoja na Lutu. Sasa Mungu kabla hajamuonyesha wapi Ibrahim anatakiwa aingie kama nchi yake ya ahadi iliyojaa, nchi iliyojaa maziwa na asali, kitu cha kwanza alimtenga na Lutu. Haleluya. Akamwambia Ibrahim, akamwambia Lutu, sasa chagua. Angalia ile bonde kule, angalia na kule, wapi unaenda? Wapi unaenda? Lutu hakuwa na macho, kwa sababu yeye alipoliangalia lile bonde aliuona uzuri wa macho ya nyama katika lile bonde. Hakuona katika ukamilifu wa lile bonde kwamba lile bonde ni bonde ambalo alipo. Kwa sababu gani? Katika roho lile bonde tayari lilikuwa limeteketezwa kwa moto wa kibiriti. Bwana asifiwe. Kwa Lutu akaenda Sodoma. Lutu alipoenda tu, sauti ya Bwana ikaingia kwenye maisha ya Ibrahim. Akamwambia, inua macho utazame. Pale macho yako yanapokomea ndipo hapo nimekupa. Bwana asifiwe. Unaenda na nani? Mungu akamuuliza Balaamu, Hao ulionao ni kina nani? Sio kwamba Mungu hawaoni, lakini anamuuliza ni kina nani? Mbona purpose ulionayo haifanani na watu ulionao? Au ni kina nani kwenye purpose yako? Hao watu hawamo, hawasomwi. Haleluya. Namuona mwenye hekima. Nasema namuona mwenye hekima. Unajua hekima ina macho yake. Hekima ina tafsiri yake. Hekima haina mpaka. Ukiangalia definition ya hekima zaidi ya hii, haisemi kwamba labda hekima ni kitu fulani. Inaanza, inarudi sasa, inabadilika. Inaanza kujitambulisha. Hekima ni Kristo Yesu. Inakataa sasa kuwa kwamba hekima ni kitendo. Inarudi sasa, inaanza kujitafsiri sasa. Hekima ni Kristo Yesu. Oh, ngoja tusome kidogo kabla sijaenda mbali. Fungua Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza, tutasoma mstari wa 24 na wa 30. Oho, muda nao umeshaisha. Umefika msomaji wangu.
Neno la Bwana linasema, bali kwao waitwao Wayahudi na Wayunani ni Kristo, nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu, kwa sababu upumbavu wa Mungu.
Tusome tena mstari wa 30.
30. Niruke niende 30.
Mstari wa 24 na wa 30.
Yes. Okay. Bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu, na haki na utakatifu na ukombozi.
Bali katika yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Oh God. Sasa hapa 24 anasema bali kwao waitwao Wayahudi kwa Wayunani ni Kristo. Ni Kristo. Ehe. Nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Yaani huyo Kristo ni nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Bwana asifiwe. Kosa inatoka kuwa kitendo, inakuja sasa hekima anasimama kama Kristo Yesu mwenyewe. Kwa mtu anapopata hekima apati kitu, anampata Kristo Yesu mwenyewe. Haleluya. Azungumzia anampata Yesu. Anazungumzia anampata Kristo Yesu. Amen. Unapoliona hii inaitwa Kristo. Kristo. Kristo manake ni Masia. Au Kristo manake Roho Mtakatifu, anointed. Anointed. Yesu anointed. Haleluya. Kwa hiyo ukitaka kupata siri sahihi, unaanza kuona Roho Mtakatifu ndio hekima. Ndio hekima ya Mungu ndani yetu. So tunapopata hii hekima, hatui wadogo tena. Haleluya. Mke wa Malunda upo? Hatui wadogo tena. Hatutembei katika uchache. Hatustahili aibu. Hatustahili kutishwa. Hatustahili kuonewa. Hatustahili kudharauliwa. Hatukai mahali pa kuchoka. Hatukai mahali pa kuzimia. Tunasimama kuwa wakuu, watu wakuu, kwa sababu sio tumezaliwa na mwanamke, kwa sababu tumepata kile wanadamu hawezi kukipata, kinaitwa hekima. Kule nje hawezi kuipata. Hakuna mfumo unaoweza ukawaingiza katika hekima. My God. Tutakuja kuangalia mahojiano ni makubwa sana. Bahari ikaulizwa, wewe hekima anakaa ndani yako? Anasema ui, simjui. Wakauliza mawingu, jamani inakaa ndani yako? Hapana jamani. Akaulizwa ndege, ndege wa angani, jamani wewe unamjua hekima? Sijui jamani. Ikaulizwa mauti, unamjua hekima? Sema mimi nimewahi kusikia tu rumors, lakini mimi hekima sijamuona. Oh God. Sasa wewe ndio kiumbe wa ajabu duniani uliyedisainiwa katika kuumbwa mara ya pili ili uibebe hekima ya Mungu. Uyafanye yale wanadamu hawawezi kuyafanya. Wewe ni siri. Ukiwa na hekima, wewe ni siri. Kwa sababu wanapofikiri hawezi kupita, watashangaa umepita. Wanapofikiri umefika mwisho, wanashangaa ndio mwanzo wako. Wanapofikiri ndio umepata hasara, kumbe ndio chanzo cha kufanikiwa. Wakisema ndio uolewi, my God. Wakisema huyo uso wake umepinda. Sasa hivi hata akivaa pendezi, ndio mbingu inasema haleluya. Unatokelezea. Hey, Hekima ya Bwana itawale moyo wako katika jina la Yesu. Kama kuna kitu unatakiwa ukitaki kwenye maisha yako usiku na mchana, hekima. Ndio maana Suleiman alipoambiwa omba lolote, hakuomba maadui, hakuomba hela. Oh God. Hakuomba chochote. Bwana asifiwe. Aliomba hekima. Ndipo hapo lazima mtu uzinduke kwamba what, kuna nini ndani ya hekima? Kwa nini aliacha vyote? Mungu akamwambia Suleiman, Suleiman, maadamu umeomba hekima, oh, sasa utanyimwa nini? Utanyimwa nini? Kwa sababu umeomba hekima, sasa ninakupa utajiri, heshima, nguvu, nafasi, mamlaka, matiisho. Akasema nakupa, yani akaorodhesha, ninakupa. Kwa sababu alitaka hekima, au vingine vyote ni kama vinafuata sumaku ya hekima, vinakuja. Sasa baada ya huu msingi nitakuja kuelezea faida za kuishi hekima. Hii hekima ina uzima, kwa sababu hiyo hekima ni Kristo Yesu, ina uzima. Oh God. Inapoingia hii hekima, sio tu kwamba inakupa kujua cha kufanya, lakini hii hekima inakupa afya, unakuwa na afya. Oh God. Unakuwa na kila kitu cha kufanya kila kitu. Unakuwa na kila kitu cha kufanya kila kitu. Unakuwa na kila kitu cha kufanya kila kitu. Kwa nini uwe na kitu cha kufanya alafu kuna uwezo wengine upungue? Haiwezekani. Haleluya. Sasa ni majira yako ya kutembea kwa hekima. Mtu akishagundua hii siri ya hekima hawezi kuwa yule yule tena. My God. Huwezi kuwa yule yule tena. Maisha lazima yabadilike. Kwa sababu hekima huwezi kuikadiria. Huwezi, haichunguziki, haineneki, haikadiriki. Inatenda kazi katika wingi wa utajiri wake. Kwa wewe plus hekima unakwenda kuutikisa ulimwengu katika jina la Yesu. Haleluya. Anataka umpigie Mungu makofi na sifa.